Ni Alhamisi ya Mei 10 mwaka 2018, ninakukaribisha katika MCL Matukio kukuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aureus Mtoe, karibu. Mbunge wa Mbeya Mjini kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Joseph Mbilinyi maarufu Sugu, pamoja na katibu wa Chadema kanda ya Nyasa Emmanuel Masonga wameachiwa huru leo jijini Mbeya. Akizungumza na MCL Digital baada ya kuwasili nyumbani kwake, Sugu ameshukuru kwa kuwa huru na zaidi kwa wingi wa watu waliojitokeza kuwapokea.
Kwanza tuwashukuru wote kwa wingi wenu kama mlivyokuja. Mimi ni mfungwa wa kisiasa namba 219 2018 gereza kuu la Rwanda. Kwa hiyo najisikia shujaa kuingia kundi la wafungwa wa kisiasa duniani, kina Mandela, kina Obasanjo, kina Khodorkovsky wa Russia. Ya ingawa ni kwa muda mfupi, lakini feeling zile za alichokuwa anajisikia Mandela wakati yuko ndani, alichokuwa anajisikia Obasanjo wakati yuko ndani, katikati ya usiku, in the middle of nowhere, familia ipo, ile feeling nayo. Kwa kweli hata kama nilikuwa sigombe, nasema labda 2020 niangalie namna gani kitendo hichi kimeonyesha kwamba, yani mmeonyesha kwamba tuko pamoja na mmenilazimisha kugombea tena 2020 kwa namna ya kipekee.
Sugu na Masonga wametoka kwa msamaha wa Rais John Magufuli aliyoutoa kwa wafungwa katika maadhimisho ya miaka 54 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar Aprili 26, 2018. Mwanasayansi David Goodall amehitimisha safari yake ya hapa duniani baada ya kujichoma sindano mwenyewe ya sumu iliyochukua dakika moja kuchukua uhai wake. Mwanasayansi huyo mwenye miaka 104 alisafiri kutoka Australia mpaka Uswisi kwa ajili ya kujitoa uhai kwa hiari, ingawa alisema anachukizwa na kitendo hicho. Hata hivyo, mwili wake utachomwa moto nchini Uswisi na kisha majivu yatapelekwa nchini Australia. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu ametoa tahadhari ya kuingia kwa ugonjwa wa Ebola baada ya kugundulika kuwepo katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ametoa tahadhari hiyo leo katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dodoma.
Ugonjwa wa Ebola tayari umethibitika kwamba uko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia vipimo vya maabara baada ya kupokea wagonjwa 21, ambapo kati yao wagonjwa 17 wamepoteza maisha. Ugonjwa huu umetokea katika mji wa Biroko ulioko kwenye jimbo la Ikweta, ambapo takribani mwaka mmoja pia uliopita ulitokea mlipuko mwingine kama huu na watu 4 walifariki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuna mtu ambaye amehisiwa au kuthibitishwa kuwa na virusi vya Ebola hapa nchini. Na ni kweli kwamba nchi yetu inapakana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na nataka kukiri kwamba tupo hatarini kuambukizwa ugonjwa huu kutokana na mwingiliano wa watu, hasa wasafiri wanaotoka na kuingia Tanzania, na hasa katika ile mikoa ambayo inapakana na ziwa Tanganyika ya Mwanza, Kagera, Kigoma, Katavi, Rukwa na Songwe.
Na katika michezo na burudani, siku moja baada ya msanii Steve Nyerere kudaiwa kutafuna michango ya misiba wa Agnes Masogange aliyekuwa mweka hazina za Maradi Mketema, amesema hakuna ukweli wowote katika madai hayo. Akizungumza na MCL Digital leo, amesema fedha hizo shilingi milioni 2.1 anazo yeye na wanachosubiri ni kupata taarifa sahihi za mtoto wa Agnes Masogange, Sania Sabri, kutoka kwa familia ili wamuhifadhie benki.
Yaani kiufupi naona kama kuna miscommunication, maana naona wanavamia hata watu maskini ambao hata hawastahili kuvamiwa, na sio miscommunication ya hivyo. Yaani Egi amefariki tarehe ngapi ile? Wiki kama ngapi hizo? Nafikiri mbili, right? Ndio niliteuliwa na kamati kama mwongeaji kuhusiana na hilo swala, na nafikiri mpaka wameniamini kwenye hilo swala walijua mimi ni mtu wa namna gani. You understand? Siku yenyewe ya msiba mimi ndio nimetangaza mbele ya umma kwamba kuna hii hela ambayo imebaki Na hiyo hela ambayo nasema ni 2,100,000. Umenielewa? Ambayo mimi ndio ninayo mpaka sasa hivi ninavyoongea nayo ninayo mimi.
Masogange alifariki Aprili 20 mwaka huu akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Mama Ngoma na kuzikwa Aprili 23 kijijini kwa baba yake Utengule mkoani Mbeya. Hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa ndani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi kila siku. Asanteni na jioni njema.